Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafunga makanwa ya simba, na nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Tuamini na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Mungu kwa sababu ya kutusaidia na kututetea, na ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana Yesu tumeomba na tumeshukuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba Daniel alikuwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna ule wakati ambao mfalme akaamuru sheria zake za kihuni kihuni, Bwana asifiwe sana, ya kwamba lazima iwe hivi na lazima iwe hivi.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu Danieli akakataa maneno yale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hata wakati anakataa yale maneno, yule mfalme akasema basi huyu mtu inastahili adhabu, ashikwe na awekwe kwenye tundu la simba. Maandiko yanasema kwamba ndani ya wale simba Mungu akatuma malaika na wala hakuna hata dhara alilolipata Danieli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio jana nilikuwa nawaambia na mpaka leo ninasema wote wanaozungumza mabaya kuhusu kanisa hii watakufa kama wachawi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wote ambao wanazungumza maneno machafu kuhusu hii kanisa, kuhusu maisha yangu, kuhusu watu wa hii kanisa, hao watu hawataona vizuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yule mfalme akasema ya kwamba huyu nawekwe kwenye wale simba ambao walikuwa wako na njaa kali. Najua ya kwamba adui kuna mahali ambapo alikuwa amekuweka na akasema hapa mahali ambapo nimemweka imekwisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba hata wakati huo, Bwana asifiwe sana,
Amen.
unateseka siku za leo. Haleluya. Kama vile ambavyo unateseka mchana huu wa leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hata wakati walipanga mipango yao ili ya kwamba huyu Danieli ateseke, malaika wa Mungu akatumwa kutoka juu mbinguni ili akuje asimame na Danieli. Kuna malaika ambaye ataachiliwa kwa maisha yako mchana wa leo, atakayepambana na adui yako kwa jina la Yesu Kristo. Malaika ambaye ataachiliwa kila mahali, atakayepambana na yule mchawi wako kwa jina la Yesu Kristo. Malaika ambaye atatumwa mchana wa leo, atakayebomoa ukuta ule ambao unaona mgumu, atakayebomoa ile madhabahu ambayo unaona kwamba ni ngumu, katika jina la Yesu Kristo. Mchawi ambaye amesimama kwenu akisema ya kwamba atamawamaliza, ninasema imefika wakati amalizike mwenyewe. Ninasema katika jina la Yesu Kristo, huyo simba ambaye amejengwa mahali pale akawekwa na njaa nyingi sana, haijalishi wengine walikuuza kwa wachawi, haijalishi wengine wakakuuza kwa waganga, kama vile Danieli alivyowekwa kwa simba, hata wewe waliouziwa wewe, ninasema hawatakuweza kuanzia leo. Ninasema hawatakuweza kuanzia leo.
Amen.
Kuanzia leo kuna malaika atakayetumana kwa hiyo tundu la simba, atakayetumana kwa hiyo tundu la simba, atakayetumana kwa hiyo tundu la simba, aachilie nguvu za Mungu ambazo zitashuka kwa hiyo tundu la simba, kwa shida ambayo uko nayo.
Amen.
Malaika wa Bwana akashuka akawafunga vinywa. Mungu afunge vinywa maadui zako wanaosimama kupiga vita. Mungu afunge vinywa wachawi wote wanaokupambana na wewe. Wote wanaokudharau Mungu awafunge vinywa. Ninasema Mungu awashangaze kwa jina la Yesu Kristo. Walimwambia Danieli tumemweka ili ya kwamba aishie hapa. Wengine walikuroga wakasema huyu mtu hatawahi toboa, huyu mtu hatawahi faulu, lakini bado uko na Mungu, bado uko na Mungu. Na mchana wa leo malaika wa Mungu ashuke kwa mtu leo, malaika wa Mungu ashuke kwa mtu leo, ili ya kwamba akutetee katika jina la Yesu Kristo. Najua ya kwamba amepangana makundi makundi, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakasema kwamba tunahakikisha tumemalizana wewe, lakini nasema kabla hawajakumaliza wewe, wataisha wao wenyewe. Kabla hawajamaliza watoto wako, wataisha wao wenyewe. Kabla ya ile dawa haijafika kwako, itawarudia, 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 itawarudia. Kabla yule nyoka hajakuuma, ataenda kuwauma wenyewe, ataenda kuwauma wenyewe. Kabla Watakufa, watakufa, watakufa. Walisema Danieli imeisha, wakasema na huyu Danieli ambaye ni anajifanya mtumishi wa Mungu. Wengine walisema wanajisabu wanajifanya, wengine wakasema na huyu anajifanya yeye ni nani, lakini watajua unaye Mungu, maana malaika atashuka, naye huyo malaika akishuka hawatakuweza, hawatakuweza. Kwa lile tundu utatoka salama, kwa ule ugonjwa utatoka salama, kwa ile hatari waliokutakia utatoka salama, utatoka salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba Daniel hakuogopa lolote na hakuwa na wasiwasi kuhusu chochote. Hata kama alikuwa anapanga mambo maovu, lakini yeye anaendelea kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio katika ile tundu la simba, lakini yeye anaendelea kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata wakati huo kwenye ile shida, lakini yeye anasema hii shida nitatoka. Kama vile mtu ambavyo umetoka mbali na ukasema kwa hii shida nitatoka, mimi nami nasema utoke, utoke, utoke. Madhabahu hiyo ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nataka niende tu katika maombi. Nataka tu tunapoingia katika hali ya kumwabudu Bwana, tumwambie Mungu tu mchana wa leo huu.